A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa al-malawan wa ta'aqqaba al-asran wa qarra al-jadidan wa istaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, uwezo na uhai wa kuweza kukutana tena. Hii ikiwa ni awamu yetu ya tatu. Kumbuka tunazungumza kuhusu tauhid. Hapa tutazungumza kuhusu makundi matatu muhimu ya tauhid. Kumbuka pale mbeleni tulisema kwamba tauhid imegawika katika nini? Makundi mawili. Kuna tauhid katika nadharia ambayo ni mtazamo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na kuna tauhid katika amali, kwamba pamoja na kwamba unamtizamo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, katika matendo yako pia unathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yaani unapopatwa na matatizo wewe unamlilia Mwenyezi Mungu na wala sio kumkimbilia mwanadamu au majini au vitu vingine vya ajabu ajabu. Kwa hivyo leo hii tunazungumza kuhusu tauhid. Tauhidi zote hizi mbili, katika nadharia na vile vile katika amali. Kuna makundi matatu makuu. Kuna tauhid katika dhati ya Mwenyezi Mungu, kuna tauhid katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuna tauhid katika matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika nini? Dhati yake. Hii ndio kipengele cha kwanza. Tunaposema kwamba tauhid katika dhati ya Mwenyezi Mungu, tunakusudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa mfano, unapoangalia mwili wa mwanadamu, unaona kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mikono miwili, ametupa miguu miwili, ametupa kichwa na vile vile kuna mwili. Mwanadamu ambaye anapungukiwa na chochote katika hivi vipengele nilivyovitaja anaitwa mwanadamu mwenye mapungufu. Kwa mfano, mwanadamu asiyekuwa na mkono mmoja au asiyekuwa na mguu mmoja anaitwa kilema. Huyo hachukuli kwamba ni mwanadamu aliyekamilika. Ndiyo, akili yake iko sawa, anafanya kazi vizuri, lakini hachukuli kwamba ni mwanadamu aliyefanyaje, aliyekamilika. Kwa hivyo huyu mwanadamu, ili tuseme kwamba amekamilika, lazima awe na vipengele hivi ambavyo vinamtengeneza kuwa ni mwanadamu aliyekamilika: mikono miwili, miguu miwili, kichwa sehemu yake na mwili. Tunapokuja kwa Mwenyezi Mungu na kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ijulikane kwamba tunakusudia kwamba hana vipengele kama hivi. Huwezi ukasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono au Mwenyezi Mungu ana mwili au Mwenyezi Mungu ana miguu au ana kichwa kama sisi wanadamu. La. Tunapozungumza kuhusu mwanadamu, tunaweza tukamgawa pia katika makundi mawili. Kwa mfano tuseme roho ya mwanadamu na nini, mwili wa mwanadamu. Yaani ili mwanadamu awe amekamilika lazima awe na vitu hivi viwili, kuwepo na mwili na kuwe na nini, roho. Unapotoa roho tena yule sio mwanadamu, anaitwa nini? Maiti. Kwa mfano kama kuna watu watatu ndani ya nyumba, mtu akaulizwa kuna watu wangapi, hawezi akasema kwamba kuna watu watatu lakini wawili wamekufa. La, atasema kuna mtu mmoja na maiti zipo mbili. Kwa hivyo mtu ambaye mwili na roho yake zipo kwa pamoja ndio anaitwa nani? Mwanadamu aliyekamilika. Lakini tunapozungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye amekamilika, lakini hana nini? Vipengele hivi vya kumfanya kwamba awe amekamilika. Namna alivyo, dhati yake ni kwamba imekamilika. Ili kukuwekea wazi, tunapozungumza kuhusu dhati ya Mwenyezi Mungu na kwamba ni moja, ni kwamba haina tarkib. Tunaposema tarkib, ndugu mtazamaji, hili ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha mkusanyiko. Mkusanyiko wa vipengele ambavyo vinafanya kitu kinakuwa ni nini? Kikamilifu. Mseto wa vitu mbalimbali ambavyo vinafanya kitu kinakuwa nini? Kamilifu. Kwa mfano kama mimi mwanadamu, mimi ni mkusanyiko wa mwili na roho. Kwa hivyo vipengele hivi viwili navihitaji ili niitwe mwanadamu aliyekamilika. Ukitoa roho hamna mtu tena. Ukitoa mwili inabaki ni roho, vile vile hakuna mtu hapo hivyo.
Ukiniangalia mimi, ukitoa mkono wangu ukatoa mguu, tena mimi sio mwanadamu aliyekamilika. Nahitaji vipengele hivi ili niitwe nani? Mwanadamu aliyekamilika. Tunapokuja kwa Mwenyezi Mungu, sifa yake kuu ni kwamba yeye amekamilika katika kila nyanja, lakini hana tarkibu, hana mkusanyiko wa vitu mbalimbali vinavyomfanya kwamba yeye awe ni nini? Amekamilika. Swali linakuja, ni kwa nini Mwenyezi Mungu asiwe na mikusanyiko, au Mwenyezi Mungu kwa nini asiwe na sifa ya nini kuwa na tarkibu? Ni kwamba chochote kile ambacho kina tarkibu au kina mikusanyiko ya vipengele mbalimbali kwa ajili ya kukikamilisha huwa kinahitajia vile vipengele. Unapokuwa unahitajia kile kitu, inamaanisha kwamba wewe hujakamilika. Kumbuka muumba wetu Mwenyezi Mungu ambaye tunamzungumzia sisi ni Mwenyezi Mungu ambaye amekamilika katika kila nyanja. Hivyo basi hawezi akawa anahitaji vipengele ili vimfanye yeye awe amekamilika. Namna alivyo ni kwamba amekamilika. Sasa tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mkusanyiko wa vipengele, tutakuwa tunafanyaje? Tunavunja asili ya ukamilifu ya nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hana nini? Hana tarkibu. Swala la pili ni kwamba tunaposema kwamba lau tuchukulie kwamba Mwenyezi Mungu ana tarkibu, swali linakuja, je, vile vipengele ambavyo vinamtengeneza Mwenyezi Mungu hadi awe amekamilika, je, vyenyewe pia vinahitajia kuumbwa au vyenyewe vilikuwepo? Kwa lugha ya kifalsafa tunasema wajibul wujud au mumkinul wujud. Wapenzi watazamaji, tunaposema wajibul wujud tunakusudia Mwenyezi Mungu tu. Wajibul wujud ni yule ambaye uwepo wake ni wajibu, uwepo wake ni lazima, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu lazima awepo. Yaani haiwezekani ikapatikana muda ambapo Mwenyezi Mungu hakuwepo, kwamba kuna kipindi Mwenyezi Mungu alikuwa hayupo kisha akaja, la. Na wala kule mbeleni hakuna muda ambao utapatikana tuseme basi kuanzia hapa Mwenyezi Mungu tena hayupo, la. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wajibul wujud. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye uwepo wake ni lazima, lazima awepo. Kwa upande wa pili, viumbe vyake vyote vinaitwa mumkinul wujud, yaani uwepo wao ni wa kuwezekana au kutowezekana. Mfano mzuri ni mwanadamu. Kuna kipindi mwanadamu alikuwa hayupo na baadaye akawepo, yaani baada ya kuumbwa sasa akawa amefanyaje? Anapatikana hapa duniani. Huyu tunamuita mumkinul wujud. Kuna uwezekano akawepo na kuna uwezekano asiwepo. Akiwa hai yupo, akifariki tunahesabu kwamba hayupo. Huyu ndio nani? Mumkinul wujud. Kwa hivyo tunauliza, iwapo zile vipengele ambavyo vinamfanya Mwenyezi Mungu awe amekamilika, je, vipengele vile ni wajibul wujud au ni mumkinul wujud? Kama vitakuwa ni wajibul wujud, basi kunaleta ukinzano mwingine. Kumbuka tuna Mwenyezi Mungu ambaye ni wajibul wujud, kisha unakuja unasema vile vipengele ambavyo Mwenyezi Mungu anavihitaji ili awe amekamilika, vile vile navyo ni nini? Ni wajibul wujud. Kwa hivyo hapo tunakuwa na wajibul wujud zaidi ya mmoja, ambao ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini hakiwezekani? Kwa sababu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye wajibul wujud na vingine kando na yeye ni nini? Mumkinul wujud.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab.
Iwapo tutakubali kwamba vile vitu sio wajibul wujud bali ni mumkinul wujud, tunakuja na swala lingine, je, ni hivyo vilitangulia au ni Mwenyezi Mungu alitangulia? Iwapo utasema kwamba ni hivyo vilitangulia kisha Mwenyezi Mungu ndio akaja, pia hapa kunakuwa na nini? Na ukinzano.
Ni vipi viumbe vya Mwenyezi Mungu vikamtangulia yeye aliyeumba? Ni jambo ambalo haliingii akilini. Hakuna akili iliyo salama ambayo inakubali kwamba Mwenyezi Mungu ameumba vitu, wakati huo huo hivyo vitu vimemtangulia Mwenyezi Mungu kufanyaje katika uwepo. La. Kwa hivyo natija inakuja kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika, lakini hajakamilika kwa kuhitaji vipengele vya kumkamilisha. Kwa hivyo katika dhati yake swala la tarkib halipo. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo hapo tunakuwa tumemaliza swala la kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika nini? Dhati yake. Tunakuja katika swala la pili, tauhid katika nini? Sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa mbalimbali. Yeye ni Al-Alim, yeye ni Al-Hakim, yeye ni Rahim, yeye ni Rahman na sifa zingine zote. Tunatakiwa tujue kwamba katika hizi sifa pia Mwenyezi Mungu hana ushirikiano na mtu yeyote. Hana ushirikiano na kitu chochote. Wengine huenda wakasema kama hashirikiani na mwanadamu basi anashirikiana na malaika. Kama hashirikiani na malaika basi anashirikiana na majini. La, Mwenyezi Mungu hahitaji ushirikiano wowote ule katika nini? Sifa zake. Kama yeye ni Rahman, ni Rahman kwa kuwa ni dhati yake kuwa nani? Rahman. Kama yeye ni mwenye kuruzuku, ni kwa kuwa dhati yake inamwajibisha awe ni nani? Mwenye kuruzuku. Na tukiangalia sisi wanadamu, iwapo tutakuwa na sifa kama hizi kwamba upate mwanadamu ambaye ana huruma kwa wenzake, ni kwamba yeye ametoa ile sifa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hamiliki ile sifa, bali ameitoa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuja katika swala la tatu ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika matendo yake. Yaani leo hii Mwenyezi Mungu anapoumba kitu, sio kwamba amehitaji msaada wa kitu kingine. La. Mwenyezi Mungu anapoumba sio kwamba malaika wamemsaidia, hahitaji msaada wa chochote kile. Kwa sababu hata huyo malaika kupumua kwake, kuishi kwake kunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni vipi amtegemee tena au aombe msaada au atake msaada kwa kitu ambacho yeye mwenyewe amekiumba? Mwenyezi Mungu alipoumba dunia hakuhitaji msaada, na katika maamuzi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu anafanya vile vile huwa hahitaji msaada wala ushauri wa mtu mwingine. Matendo yake yote yanatangulizwa na elimu yake. Kwa mfano, alipokuwa anamuumba Nabii Adam alayhi salam, aliwaambia malaika kwamba mimi nimeamua kumweka mwanadamu ardhini awe nani? Halifa wangu. Malaika walifanyaje? Walilalamika wakamwambia, unataka kumuumba mwanadamu, wanadamu ambao watakuwa kazi yao ni kuuana na kumwaga damu, hali ya kuwa sisi wenyewe umetumba kwa ajili ya kukusabahi na kukuabudu. Kwa nini unamuumba mwanadamu? Kifupi walikuwa wanafanyaje? Wanapinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambiaje? Mimi nina elimu ya kile ambacho nyinyi hamjui. Malaika wakakiri, ni kweli kwamba wewe una elimu ya vitu ambavyo sisi hatuvijui. Na kama tuna elimu yoyote ni ile ambayo wewe Mwenyezi Mungu umefanyaje, umetupa. Kwa hivyo lao Mwenyezi Mungu angekuwa anashauri viumbe vyake katika matendo yake, tunaona kwamba hata sisi wanadamu leo hii hatungekuwa tumeumbwa. Malaika wenyewe walikuwa wameshakataa kwa sababu wanasema kwamba tungekuwa tunafanya kazi ya kuuana na kumwaga damu. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu katika matendo yake, katika maamuzi yake, hashauriani na yeyote, hashirikiani na yeyote, basi anafanya peke yake. Hahitaji msaada wala hahitaji kuuliza wala kuomba nini ruhusa. Sisi wanadamu au sisi tulioumbwa na Mwenyezi Mungu ndio tunaohitaji ruhusa. Kwa mfano, tunapotaka kitu tunamwomba Mwenyezi Mungu ruhusa. Kama ameturuhusu tunafanya, tunaona kwamba ni halali. Na kama ametunyima ruhusa tunaona kwamba ni nini? Ni haramu. Sisi ambao tumeumbwa ndio tunadhibitiwa na masharti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhibitiwi na masharti. Kuna wale ambao huwa wanasema, kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba shetani?
Pamoja na kwamba alikuwa anajua kiumbe huyu atakuwa ni mbaya, atasababisha watu wengi kwenda motoni, kwa nini alimuumba? Jawabu ambalo huwa linatolewa ni kwamba Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anauliza lakini yeye haulizwi. Yeye ni Al-Hakim, hekima yake haijadiliwi. Yaani wewe ni nani hadi uanze kujadili hekima Mwenyezi Mungu ya kumuumba nani? Shetani, ama kumuumba kitu fulani. Mwenyezi Mungu, wewe ukitenda anakuuliza. Wewe ukitoa maamuzi, ukifanya maamuzi anakuuliza ni kwa nini umeamua hivyo. Lakini yeye anapofanya maamuzi, wewe kama kiumbe chake huna haki ya kujadili wala kumuuliza. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Katika matendo yake hahitaji ushauri wala hashirikiani na yeyote yule. Katika matendo kuna tauhid, katika dhati yake kuna tauhid, vile vile katika sifa zake pia kuna nini? Swala la tauhid. Wapenzi watazamaji, hadi hapa tutakuwa tumefikia tamati ya awamu yetu ya tatu, na Mwenyezi Mungu yuyo huyo akitupa fursa na uwezo, tutakutana katika awamu ya nne kwa uwezo wake. Natamatisha kwa kusema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida, darsa ya tatu. Tulisema tauhid ina migawanyiko mbili: tauhid nadhari na tauhid amali. Tauhid nadhari yani tauhid katika mtazamo kiakili. Tauhid amali yani tauhid katika vitendo. Tauhid amali na nadhari zinagawanyika mara tatu: tauhid katika dhati ya Mwenyezi Mungu, tauhid katika sifa, tauhid katika matendo. Tauhid dhati yani Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu ni mmoja, yani Mwenyezi Mungu hana tarkib na hana migawanyiko. Tarkib na migawanyiko ni aina ya upungufu na ni aina ya kuhitajia, na Mwenyezi Mungu sio mhitaji. Mwenyezi Mungu sio mhitaji, yani hamhitaji yoyote katika maumbile na katika kazi zake. Tauhid katika sifa, yani sifa zake ni zake yeye peke yake na hashirikiani na mtu katika sifa zake.